Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, kipindi tunachokipenda, kipindi cha maajabu ya miti na uchawi. Leo tuko hapa katika kipindi hiki nikiwa na madokta wenzangu wageni wawili hawa. Hawa ni madokta wenzangu, hawa ni walimu wenzangu wa kutoka sehemu mbalimbali, na si hawa wako wengi. Huyu kulia kwangu aliyo hapa, nimeamua kwanza leo kwanza niwatambulishe wawili. Leo kwanza nimeamua niwatambulishe hawa wawili. Huyu alikuwa karibu kwangu hapa ni mgeni kutoka Kenya, lakini huyu ni dokta, huyu ni mwalimu namuona hapa, na ana ofisi yake Kenya na ni mtabibu mkubwa, anafanya kazi vizuri sana. Amenitembelea katika ofisi yangu, tuko hapa tuna mwezi mmoja sasa na siku kadhaa. Tuko katika ofisi yangu Bagamoyo. Na ndio mtu ambaye kabla sijampa nafasi ya kusalimia, ni mtu ambaye yeye namtangaza rasmi kwa kule Kenya kwamba yeye ni katika wale watu ambao nitasema nitawataja Kenya, hata wa Kenya mkiwa na matatizo mnaweza mkaenda kwake. Ni huyu ambaye mtu amekuja hapa kwangu, ana kama mwezi na siku kadhaa yuko hapa, tunasoma fani zetu za uganga. Ambaye mtu amekuja hapa kwangu ana kama mwezi na siku kadhaa yuko hapa, tunasoma fani zetu za uganga, kwa sababu waganga wote ni ndugu na tunapanuana mawazo mbalimbali. Wewe ukijua hili mwenzako anajua hili. Sisi tuna vikao bwana, kwa sababu hata wachawi wenyewe wanga wana vikao vyao. Basi na sisi tunakuwa na vikao vyetu wenyewe, tunavijadili na kupanga mambo yetu ya matibabu. Kwa sababu unajua uganga una vita vikubwa sana, una vita vikubwa. Sisi tunalumbana na majini, tunagombana nao wabaya, tunagombana na wanga wanaenda usiku, tunagombana na wachawi. Sometimes hata na waganga wenzetu na wengine wale roho mbaya zile waganga, unajua kuna waganga na roho mbaya. Umeona, hapendi mwenzie apate. Ukimwona mwenzio anafanikiwa, unataka uende ukasome, ujue anafanikiwaje na wewe uweze kufanikiwa. Lakini ukikaa tu yani mimi mimi tu kule nyumbani kusema sema nangu nangu yani uganga wangu nangu, uganga wangu nangu yani, hiyo huwezi kufanikiwa. Huo unakuwa ni umimi na unakuwa ni upuuzi, unakuwa hauna maana. Lazima uganga usome kwa waganga wenzio. Hebu angalia mtu mzima kama huyu, umri wa baba yangu, umri wa babu yangu, ametoka nchi ya Kenya mpaka Tanzania, kalipa visa yake, nauli yake, pasipoti katengeneza, kuja hapa kunifuata mimi na kafuata fani. Sawa, na mimi nimempokea vizuri, labda kama kuna baya huwezi jua, mimi binadamu sijakamilika. Oh, ndikana ananivumilia, lakini mimi ni mtu sana wa masiala, huwa namtania, tunacheka, tunafurahi. Haya ndio maisha tunaishi na wateja zangu na madokta wenzangu naishi nao hivyo. Na wenyewe tuna muda. Ikifika saa 10 sasa tufunga ofisi hapa, tunaenda kuogelea bichi. Tunaenda kuogelea kwanza kule bichi. Waganga na mteja anajisikia kwenda. Ruksa, tunaenda kule tunaoga kidogo. Lakini maji ya bahari ni dawa, dawa maji ya bahari watu hawafahamu tu, kwa sababu katika makogo ya nuksi na yanachanganywa na maji ya bahari yamo. Yamo. Kwa hiyo na sisi waganga wenyewe tunakoga, tunafurahi, tunarudi jioni, tunakaa ofisini, tunaendelea na mambo yetu ya matibabu. Lakini labda nisipoteze muda, nimkaribishe aweze kuwasalimia na kuongea na nyinyi kidogo, mumsikie. Karibu.
Asante sana mwalimu, tunashukuru kwa majadala ya leo. Asante sana waandishi wa habari, serikali na mwongoza mbele. Tunakaribishwa nchi ya Tanzania, tunafurahi sana. Tanzania tunafurahi sana. Wakati mwaka 92 ndio wa kwanza kuingia hapa nchi ya Tanzania, huku sehemu boda Sirati. Pako pisi langu iko Sirati huko pale. Lakini daktari mwenzangu hizi ni mtu ya kuongea na watu kwenye mtandao vizuri sana. Kama mtu hana akili ya kumuelewa, sijui. Kama mtu namuelewa kama mimi, ndio nafuata tu yeye paka Bagamoyo. Wakati mimi aliingia tu hapa sasa, nakaribishwa mimi vizuri, paka zaisi iko na mwezi na nusu. Amesema mupa tu kukaribisha na wageni, wagonjwa, tunajaribu kuona wewe ni daktari kweli ama ni aje. Bas pamoja na familia wa Sirati, pamoja na Wabagamoyo hapa Dar es Salaam, amekuwa pamoja kwa mkono wake. Nakaribisha wageni kutoka mbalimbali, naona hakuna uchoyo, hakuna ubaya na mtu. Yeye ni mtu kutoka hata huko Kenya napata tu moja. Kutoka Kenya kufika hapa Bagamoyo napata tu moja. Lakini katikati hapa kwenye boda hakuna, wabambe ndio nyingi. Lakini yeye hakuna utapeli kwa njia ya uganga wetu hizi. Yeye tunatibu watu kwa njia ya amani.
Okay, sawa. Wewe toka ulipokuja hapa Bagamoyo Kuongezea Nguvu ya.
nguvu.
Je, umefaidika kwa kiasi gani kutoka kwa Mwalimu Hussein Bodi?
Nimesha kufaidika. Ile wakati aliingia alikaa tu karibu siku 4 tu hapo, tunatulia kama mgeni bado natulia. Basi siku ya tatu nakaribishwa kwa ofisi yake sasa. Tunaongea vizuri, nafundisha tu kazi. Mpaka saa hizi ameona sasa ni mimi ni mtu wa kumuelewa njia.
Okay, baada ya kujifunza ndani ya wiki 2-3, je, Mwalimu Hussein Bodi aliwahi kukabidhi mteja yote kumtibia?
Amesa mupa sasa. Amesa jaribu watu wawili.
Na baada ya kuwatibia hao kuna mrejesho wote?
Swali, mambo ni swali. Ile hawa sasa nakubali amepona kwa mbele ya daktari.
Okay, unawaambia nini wa Kenya unaporudi Kenya?
Tunamwambia Wakenya wote, Wakenya wote ndio najua mimi, lakini bado kujua sana. Kama leo nataka kutoa video yangu sasa nje ya Tanzania kwa waganga mwenzetu Boni mwalimu. Waganga wote wa Kenya hata na wa Tanzania wa jirani Obwere popote, tukuje tuunganize njia, tukwae pamoja, tusaidie inji.
Okay. Kwako mwalimu.
Asante sana. Nadhani ndugu zangu wa Tanzania mmemsikia Dr. mwenzangu, mwalimu mwenzangu kutoka nchi ya Kenya, na wa Kenya mmempata vizuri, mmemwelewa vizuri Dr. mwenzangu, mwalimu mwenzangu. Sasa hiki ndio chuma, sasa hiki. Hiki ndio chuma nakitangaza rasmi. Nasema msiwe na tatizo wa Kenya. Namwamini, nendeni mkatibiwe kwake, mtafanikiwa. Ana mushkeli, yuko vizuri. Yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, kwa sababu mimi nikimfundisha mtu huwa nampa interview. Na katika interview nilimpa wateja wawili kwamba sasa masomo yale ambayo umekuwa umesoma kwangu, hebu tibia hawa, akiwa hapa hapa kwangu, na ametibia vizuri na watu wamepona, wamefanikiwa. Kwa hiyo ana shida, namwamini kabisa kabisa kabisa. Wa Kenya, luksa fursa ndio hiyo. Na huku upande wa pili na dokta mwingine, naye huyu ni dokta anatoka sehemu ya Musoma. Musoma, anaitwa Abdul Karim, anaishi Musoma sehemu ya 00. 00. Huyu ni mganga mwenzangu, ni dokta mwenzangu, ni mwalimu mwenzangu. Ana ofisi yake, ana shughuli zake. Na sikumfundisha mimi uganga, hapana. Alikuwa mganga tangu zamani, lakini amekuja kuongeza ujuzi katika ofisi yangu, na nashukuru Mungu vile vile katika interview ambazo nimempa, maana hawa watu ambao nawatangaza hapa ni watu ambao nimewapa interview wakafaulu. Sikuweza kuweka watu ambao nikachukua tu mradi mtu nimweke hapa niongee naye, kwa sababu nyinyi wateja mna matatizo, wanadamu na matatizo mbalimbali, mnataka mafanikio. Na mafanikio kwa sababu hawa ninaoweka hapa watu wawili hawa ndio watu kwa upande wa Musoma, huyu anaweza akawasaidia sana sana kwa sababu amesoma vizuri na namwamini. Lakini ana tatizo moja tu, kuongea, anakuwa na ugonjwa wa kigugumizi. Itabidi mumvumilie kidogo jinsi anavyoongea.
Kanda ziwa ongea.
Hiyo ndo kanda ziwa hiyo. Musoma, wakisema Musoma wanajua. Musoma wanajua. Kwa hiyo nitamkaribisha naye aongee mali matatu, mumsikie, lakini wateja wote wakandaziwa kuanzia Mwanza, Musoma, Bukoba, Tabora, Shinyanga. Pale nani Musoma ni karibu kwenu. Msipate tabu kuja kwangu kumbali. Pale mnaweza mkaenda kwa huyu mkafanyua mambo yenu. Kama nilivyosema wa Kenya, mtaenda kwa mzee wa Kenya mkafanyua mambo yenu. Kwa hiyo Abdulkarim Karim, Karim.
Mji wa 00 na nimekuja huku Bagamoyo kujifunza kwa Mwalimu Bodi. Ni rafiki yangu sana watangia miaka hiyo, na hapa saizi na miezi miwili na nimekuja kwake kusoma naye. Inavyokuwa waganga huwa sisi tunaongeza ujuzi na uzoefu mbalimbali. Mnakaa wote waganga wote, sio wewe kila kitu eti unajua, unajifunza kulingana na wengine. Ni mwalimu ambaye huwa anatupeleka hadi huko kuogelea na kwenda kule hapa mizimuni. Oh, ni mwalimu mzuri jamani. Mimi nawakaribisha sana Mji pale wa 00 wote mimi nawakaribisha sana sana sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye mzuri huyu sana mwalimu. Tangia nimefika hapa amenipatia wagonjwa sita na wote wamepona bila shida yoyote. Kuna mmoja ametoka nje, nimemtibu nchi ya Kongo, sehemu moja inaitwa Lubumbashi.
Lubumbashi.
Lubumbashi na nimemtibu. Kuna mwingine ametoka Dar, nimemtibu. Kuna mwingine ametoka Arusha, nimemtibu. Kwa hiyo hapa niko hapa najifunza na nimesha fuzu mafunzo yake. Na huwa wananie waganga huwa nanie tunatestiwa kwenye interview. Je, umeiva au unaenda kudanganya umma? Na sasa nimeiva. Na huyu ni nani? Ni mwalimu mzuri, mtu ambaye anayosema eti ni tapeli. Hapana, sisi wenyewe tumeonea. Kwa Tanzania hayupo kama mtu kama huyu. Na sisi huwa ni nani, binadamu tunakwazana, ulikwazana, lakini ni mwalimu wangu. Tukakaa chini, tukapatana.
Tokea ulipokuja hapa Bagamoyo kwa Mwalimu Hussein Bodi, ni kitu gani ambacho umefaidika kutoka kwake?
Naam. Mimi hapa nimefaidika kwa mambo mengi. La kwanza ni kujua nani mbinu mpya za kiuchawi, yani mbinu mpya za kiuchawi. Na lingine nimejua jinsi ya kumtibu mtu, na lingine nimejua jinsi ya kutengeneza pete, na lingine nimejua jinsi ya kutengeneza nini hizi maleta. Kwa hiyo saizi jamani, kule yani mniletee maleta, mimi natengeneza saizi na nimejua kila aina. Na mwingine nashukuru sana ndugu yangu mwandishi wa habari, mwalimu huyu mimi amenikaribisha vizuri, kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo nasema tena kwa watu wa Musoma, watu wa kanda ya Ziwa, wote, dokta huyo mtamuona. Kwangu mimi mbali sana Bagamoyo, nauli nyingi. Lakini pale mwenda rahisi tu, mwenda tibiwa pale, mwarudi, mwenda tibiwa mwarudi, eh. Kwangu mbali. Upande basi kanda basi pale washuka miguu yote imevimba. Muoneni Karimu yuko vizuri. Sawa. Sasa niwaambie kitu kimoja watazamaji wa kipindi chetu kwamba kwa nini limekuwa hili. Msije mkajiuliza kwa nini limekuwa hili. Sisi waganga wazuri wanakuwa kitu chao lao hilo moja. Sisi tuna umoja waganga, na hii waganga wote tutakuwa tuwae kama hivi. Na tungekuwa kama hivi basi tungekuwa tunapanga mambo mengi sana na tungekuwa wataalamu wazuri, wajuzi wazuri, kwa sababu uganga una fani nyingi. Kuna watu wana uganga wa mashetani kichwani, na kuna watu wana uganga wa kurithi kwamba babu alikuwa mganga ama baba alikuwa mganga amekufa, sasa mikoba okay inakudai wewe. Kwa hiyo unarithishwa ile mikoba. Na kuna watu wana uganga wa kisomo, wamesoma uganga, wamesoma. Huyu mtu ana jini kichwani, huyu mtu ana mkoba, mtu huyu hana mzimu, lakini yeye nikisema ana mzimu kwamba mzimu umetaka umpe uganga, nakusudia hicho kwa sababu kila binadamu ana mzimu wake. Msije mkanipa hoja baadaye mkaza wewe mwalimu, wewe unatuma binadamu ana mzimu. Unaona binadamu ana mzimu? Kila binadamu ana mzimu yake, lakini ule uganga hakuupata kwa njia ya mizimu, hakuupata kwa njia ya mashetani, hakupata kwa njia ya jadi ya kwao. Yeye amesoma utaalamu, baada ya kusoma utaalamu sasa akawa mganga mzuri. Na mganga wa namna hii ndio mganga wa kuogopwa sana. Ukimwona mganga kasoma, basi huyo mganga ni mganga hatari kwa sababu gani? Mchawi ana power sana. Mchawi ana nguvu za kichawi na power ya kichawi. Kwa hiyo mganga akisoma, unasoma mbinu za mchawi, utasoma mbinu za majini, utasoma mbinu za wanga, basi utakuwa fundi mzuri kuliko ukategemea mashetani tu kichwani, kwa sababu wanga Wao wanafanya kitu kimoja, wana desturi moja. Wakiwa kwenye nyumba yako kama hii, mfano wanapita pita, wewe tayari mashine kita amepandisha, unapelekea, unawafukuza. Udumu na uganga wako. Wanachofanya wale ni kumfunga yule shetani wako, ni kumfunga yule jini wako ambaye anakuongoza. Wakimfunga ujini, wewe unabaki sasa una kitu, sasa wanakupelekea mzigo. Wakishapelekea mzigo, siku mbili tatu unaumwa kitandani, mara nafunga turubai watu rapanda, ni hivyo watu wanakupeleka. Fulani kwa mganga mzuri sana bwana, basi kwa kafa ghafla. Pressure imemua na nini? Kumbe watu wameshakutengeneza. Kwa hiyo ni vizuri sana kusema mganga asome kama walivyofanya ndugu zangu. Mimi kitu hii nimependa sana kwamba wamefanya kitu kizuri, kwa sababu mganga anatakiwa asome. Ukisoma mganga, wanasema mganga hajigangi, lakini si kweli, mganga anajiganga. Unaposoma, unapologwa unajua kwa sababu hapa nimelogwa na uchawi huu ni uchawi fulani, kwa sababu si unafahamu. Sasa hapa natakiwa nichukue dawa fulani. Ukiwa huwezi kujitibu wewe, basi hata wateja wako huwezi kuwatibu, utakuwa unaongopea. Waongopa wateja wewe. Sio huwezi kujitibu, utakutibu mzio. Kwa hiyo mganga lazima ujue kuopoa. Kuopoa lazima ujue kuopoa, lazima ujue uchawi ni nini. Ujue uchawi ni nini. Sawa? Uchawi ni nini? Na kwa nini huu uchawi unafanya hivi na hivi? Unasoma kwanza zile mbinu zote za kichawi zinakuwa ziko kwenye kichwa chako, kwenye kifua chako unakuwa nazo. Ukishakuwa nazo sasa unasoma madawa, unafahamu uchawi huu mtu akilogwa, labda itakuwa tofauti kidogo, mnaweza mkashangaa sana, hii jamaa anafundisha uchawi watu. Si kama nafundisha uchawi watu. Mimi kuja kusoma kwangu na kufundisha uchawi nakwambia kabisa, kwa sababu wewe unaenda kutibu. Unakwenda kutibu mtu, unamtibu kalogwa. Kama hujui uchawi utajuaje? Hata wale madokta wanaenda kufanya presheni wale. Hawasomi kwenye vitabu tu hivi presheni kwa hivi na hivi, si wapewa wanyama. Wapewa wanyama wale. Waanza kwa presheni wanyama, na mimi nakufundisha hapo uchawi, alafu nakwambia nunua mbwa mwenyewe unamtaka, tunamloga mbwa. Unamloga mbwa, ukishamloga mbwa ule baadaye nakwambia sasa mbwa muone anaumwa, muone mbwa anatapika, mbwa muone akitaka hawezi kuinuka. Sasa nakwambia mtibu. Unamtibu mbwa apone, yani maana yake umuopoe. Ukiweza kumtibu mbwa wako, ndio utaweza kutibu watu. Msiogope kwa sababu bwana labda analoga watoto zao, wanaloga wake zao. Hapana, sisi hatulogi watoto zetu. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Tupo kwa ajili ya kusaidia binadamu zetu wenye matatizo. Na ndio maana nikasema tena, wa Kenya sasa amepata mkombozi ni huyu. Huyu ni mkombozi wenu, mtakuwa mnapunguza ile gharama kukata mavisa, mapasipoti. Mtamuona mheshimiwa hapa mzee, naamini kabisa atawafanyia kazi vizuri. Na wale watu wa upande wa kanda ya Ziwa, Musoma kule mtamuona Abdulkarim huyu hapa yupo. Nilisema ana ugonjwa kidogo wa sauti kigumizi, lakini mimi namuita Dr. Kigumizi kwa sababu wenyewe tuna masuala yetu, tumezoea kutaniana, tunacheka, tunafurahi, hayo ndo maisha yetu.
Sawa, hamna shida.
Na unakuta wenyewe hata jioni saa 10 ikifika, sisi wa kwanza tunaenda beach, wanawalazimisha hawa. Na walazimisha tuende kule baharini kule. Tukaenda kule tunaogelea kwanza, tunaenda kuoga. Tuweze kuyachapa maji. Tunaogelea vizuri, tukiogelea tukitoka kule tumefurahi, tunataniana njiani, tunarudi sasa tunakaa ofisini. Isiwe mwalimu wanafunzi wako wakuogope. Hapana. Mwalimu hatakiwi kuogopa, kuogopa sana, hofu sana watu wasomi. Lakini sizungumzie walimu wa shule. Tafadhali mnielewe, nazungumzia walimu, madokta, tunafundishana mambo ya matibabu, tena matibabu yenyewe hii tiba asili. Tiba ya asili, yani tiba ya jadi. Kwa hiyo sisi tunasema tuko pamoja, waganga wote tumekusanya nguvu, na mimi nashukuru kwa wale watu ambao wote wanasoma kwangu. Wenyewe tuna vikao vyetu. Tuna vikao kila baada ya miezi 3 tunakutana mara hiyo moja, akiwa mtu yuko Kenya, yuko Rwanda, yuko Burundi, yuko Somalia, sijui yuko South Africa, yuko Marekani. Moto tuna wanafunzi humo, humo tuna wanafunzi humo. Lakini huwa tunakutana, tuna meza zetu kama hizi, tunakaa kwenye viti, tumeweka maji yetu pale juu wenyewe, tumeweka soda zetu pale juu, basi tunapanua mawazo, tunajadili mambo ya uganga. Jamani, kuna ugonjwa mpya umeingia. Na sasa ugonjwa huu tunafanyaje? Tunatibu vipi? Kwa mfano tulifanya kikao kilipoingia corona, tulifanya kikao sisi kwa sisi wenyewe. Jamani, kuna ugonjwa wa corona. Tunafahamu unaua sana watu. Tunafanyaje? Basi tutengeze nyungu za aina fulani, tutengeze madawa fulani, tuweze kuwapa kwanza kinga wateja wetu. Nisikilizeni, sio idawa tunapeleka serikalini, hapana, au tunawatangazia wananchi. Tunawapa wateja wetu, kwa sababu mganga unapokusanya watu nyumbani kwako huwezi jua kila mmoja na tatizo lake, na kila mmoja anatoka sehemu tofauti tofauti. Katika mkusanyiko wa watu lazima tunakuwa wenyewe tunajikinga, tunajilinda. Jamani, kuna kipindupindu kimeingia. Kipindupindu haya maradhi ya mlipuko. Tunafanyaje? Usafi kwanza. Usafi Kwanza wa mazingira jamani, ugonjwa unasababisha na mlipuko wa uchafu, unachangia uchafu ikiwemo kinyesi. Umeona? Kwa hiyo hapa tujilinde na nzi hawa, nzi wa choo hatari. Kwa hiyo tunatengeneza wenyewe vyoo vyetu vizuri, tunawapa semina wateja zetu. Jamani, kuna maradhi tofauti tofauti. Tunapenda semina hata mteja jinsi ya kumpa dawa, hata mteja jinsi ya kumchanja, kwa sababu huwezi kujua afya yake. Unamchanja mtu akwambia nataka kinga, unakuja unamchanja kinga, unajua afya yake ikoje? Tunguli ile unampa kumchanjia, huwezi kudumbukiza ukamchanjia ukampakaza, unampakaza kwenye damu, afu mwingine anakuja tena wewe hiyo hiyo. Tunatoa dawa kwenye tunguli tunaweka pembeni. Sawa, natafuta stiki, pamba stiki. Unaona tunachofanya? Mganga, tumia wembe mmoja, ukimaliza wembe unguza pale moto. Mimi nafundisha namna hiyo. Nafundisha namna hiyo. Dawa yako unataka kumchanja mteja, usichanganye kwa mteja mwingine. Itenge pembeni kwenye kibuyu chako, mimina, kwa sababu ni mafuta, inakuwa na mafuta dawa. Mimina sema hata kwenye kisoda, kifuniko cha soda au kifuniko cha maji unaweka, unachukua pamba stiki yako, umeshamchanja, unapaka, una nani, kumaliza ile dawa iliyobaki ile, huruhusiwi kurudisha kwenye kibuyu au kwenye tunguli. Inatakiwa uitupe kwenye moto iungue pamoja na vile viwembe ambavyo umevitumia. Pamoja na vile viwembe ambavyo umevitumia. Na kuwa makini unapomchanja mteja wako, wembe haraka sana kauangamize. Kuutia katika choo. Sisi vijijini tunatumia vyoo vya nani, vya Kimbati. Nikisema Kimbati maana yake vyoo vya Kiswahili. Lakini ni vizuri sana tunaenda kuunguza moto. Kwa hiyo sasa tunasoma mambo mengi. Tunasoma matibabu na tunasoma mazingira. Waganga wengi wamekufa na ukimwi. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Waganga wengi wamekufa na ukimwi, na hata research waganga samani, research tukifanya tunakuta waganga wengi wanakuwa wameathirika kutokana na kwamba unamchanja mteja umjui ana matatizo gani. Unamchanja mteja hujui ana shida gani. Sasa wewe unapaka tuna dole lako, alafu unatoa tunguli ile ile, unampaka tuna labda na kile ujito wa tunguli ule ulimi wa tunguli unatoa huku unampaka unarudisha mle mle, alafu kesho tunguli hiyo unakuja kumchanja mwingine. Utakuwa unaua watu mpasi kujijua. Na kingine kikubwa tunasoma somo kubwa, nasomesha kwamba mteja wako ni mama yako. Mteja wako ni mama yako. Hii ndio kauli mbiu ya kwangu. Na sisi tuko hapa ni kauli mbiu yetu. Mteja ni nani? Ni mama. Usimuone mteja ziwa saa 6 basi ukaanza na udenda unakutoka wewe. Fa inna suma fidasani bwana. Sumu iko katika vitu vitamu. Nimezungumza lugha kidogo ya kigeni ya Kiarabiki, lakini sumu iko katika vitu vitamu. Maana yake fa inna suma fi dasani, fa inna suma fi dasani, sumu iko katika vitu vitamu. Hata mchawi naye, mchawi ana mbinu. Akikukosa wewe kukuloga mganga, utumia hata wanawake wa jamaa. Watumia hata wanawake, basi akatumwa mtoto mmoja mrembo mzuri akaja kwako.
Kweli.
Akakuloga. Wewe tena unaona mali imekuja hii, dawa za usiku. Mimi naomba niishie hapo.